Nafanya kwa Uganda People's Defence Forces, UPDF. Tunakuja hapa kwa ajili ya mambo ya CIMIC, Civil Military Cooperation, ya East African Community. Uganda iko part of East African Community. Sasa tunakuja waganga 15 kupatia watu ya Zanzibar matibabu. Tuko waganga 4 wanatibu watoto. Sasa tunakuja hapa kusaidia watoto. So we've started today, and as of now, the biggest challenges we have noticed, or the biggest ailments, one is respiratory tract diseases. That is children coming in with cough, flu, and that is understandable because the school term is still ongoing, so we expect many children to come in with respiratory tract diseases. The other ailments we have come in contact with, that is eye diseases, and it's also understandable because of the nature of one day in school, but also the environment that they live in. Basically, those are the biggest issues that we are facing here: respiratory tract diseases, eye diseases, and a bit of gastrointestinal problems, stomach pain, diarrhea. Yes, those are the biggest challenges, ailments that we are seeing here amongst the children so far. But maybe along the way we might interface with other ailments.
Magonjwa ambayo tumekutana nayo kwa wingi, moja kubwa kabisa ni changamoto ya macho, lakini pia kuna baadhi wamepata changamoto kwenye mfumo wa hewa kwa maana respiratory tract infection, na baadhi wana changamoto za meno. Ndio magonjwa ambayo mpaka sasa hivi tunaendelea kukutana nayo.
Tunawapongeza sana, ni moyo wa uzalendo na kuona kuwa wanapowapatia watoto wao afya leo ndo wanajenga taifa la vijana ambao watakuwa imara kwa sababu watakuwa wazima. Lakini inaifunza jamii kwa ujumla kuwa jeshi ni chombo cha ulinzi na usalama, lakini pia cha kutoa huduma kwenye jamii. Kwa hiyo wakati wote kama raia tutoe ushirikiano pale ambapo watahitaji kutoa ushirikiano. Lakini ni vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Tunajua vyombo vingi vya ulinzi na usalama vina taasisi za afya. Walione hili kwa sababu mahitaji ya watoto ni makubwa kwenye huduma za afya. Ama watoe kwenye vituo au kwenye maskuli watembelee na kutoa huduma kwenye maadhimisho yao mbalimbali na kwenye mambo mengine, ili na wao waache alama bora kwa vijana ambao wako pale.
Nimekuja hapa kwa mwaliko wa kuwaleta watoto kuja kuchekiwa afya zao na kujulikana matatizo ambayo yanawasumbua wao katika miili yao, matatizo mbalimbali. Huduma ni nzuri alhamdulillahi, madaktari wako vizuri, tunakwenda vizuri kwa uwazi na tunashughulikiwa vizuri na dawa zipo tunazipata vizuri alhamdulillahi, tunashukuru. Huduma zao ni nzuri, na sisi mwanzo tulikuwa tunaoga tukiona wanajeshi tunashtuka, lakini tumeona kwamba ni watu wa kawaida, ni watu ambao tunaweza kuwawekea urafiki na vile vile ni watu ambao tunaweza kuwaambia matatizo yetu na wakaweza kutusaidia, yaani kama watu vile wa kawaida tu.
Nimekuja hapa SOS kufata huduma kwa mtoto. Kwa hiyo nalishukuru Jeshi la Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar.
Jina langu ni Munira Sharifu Msela, natokea Shehia ya Bububu. Nakushukuruni sana kwa ofa yenu hii, namshukuru na aliyofanya, namshukuru Mungu. Na siku nyingine ikitokea ofa kama hii, mweke na daktari ya macho, kwa sababu na wengine sisi tunaumwa na macho. Asanteni sana.
Jina langu ni Ali Hassan Ali, nimetoka shehia ya Kikangoni, nimekuja kwa tiba ya macho. Nashukuru sana Jeshi la Wananchi Tanzania kwa kuanzisha huduma hii, na sisi ni kama watoto, tusikae nyuma.